Okay, so welcome back, guys, to Raymond Victor and the family. Before we start or before we continue, first of all, subscribe, like, comment, share, and tell me what you think about Raymond Victor and family as a YouTube account. Okay, tell a friend to tell a friend wherever it is yenye uko. Please let us build this community together. So I was going through social media and personally kuna story nimepatana nayo. Hii ni actually a message yenye dem alikuwa anaandikia someone mwenye alikuwa anataka amsaidie. Ni kama tu this someone has this platform yenye where people air out their views. Well, then at the end of the day they get advices. So there's this lady, hii ndio message yake alikuwa anasema, "Hello bro, kindly I need an advice. I'm 17 years. Bahati mbaya I got pregnant nikiwa 15 years, like why? Immediately after high school. Okay, boy fulani alinidanganya eti atanioa toroke na yeye, but then vile nilishika ball akani left. Since nizae nikiwa kwetu life has been a living hell. Like yani watu, fathe madhe, no one wants me, niko tu peke yangu. Okay, I failed plus mtoi pia hapa niko depressed. Mama jali, dad pia ajali, and the way dad used to be my closest friend. So I feel alone. Nishajaribu kujitia kitanzi mara kadhaa, but then somehow napatikana. Kuna time nilifeel kupeleka mtoi nimwache kwa mlango ya huyo mjinga alafu ni hepe. Huyo mjinga ni huyo boy. Alafu ni hepe. But then nilifeel sitakuwa nafanya kitu mzuri cause huyu mtoto hakunitumia message that ni mzae. So mtoi hana makosa. Mimi ndio mamake. Yaani life ni scam tu. Hadi sijui ni do nini. Nishajaribu sana ku reach out kwa huyo boy, but then anytime na call for a meeting ana come up na excuses zenye zinaenda kufanya akose kukam. Now what do I do? Watoto watu wanapitia hapa hivi nje. Watoto watu wanapitia. So personally what I can say ni ati it all starts from decision. Like decisions gani zenye tuna making. As a youthful generation, wanasemanga ma Gen Zs, kuna point inafikanga we now start rediscovering our bodies, exploring them. We explore our bodies. Jana actually kuna place nilikuwa na kuna huyu mwanaume alikuwa anaonekana kukuwa very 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 bothered, very very troubled, and at the same time alikuwa very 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 angry. Alikuwa very very angry kabisa. Amekaza tu macho, then akanikujia, "Mambo kijana," nikamsalimia. Then akatulia, akasonga karibu na mimi, akatulia. Time kidogo kuna wale watu wenye tulikuwa nao hapo, akawasongea huko. Akauliza kama kuna msichana wameona a 13 year old. So huyu ni father anatafuta 13 year old mtoto wake. Ati anasema mtoto wake kuna life fulani alianza kuishi. Huyu mtoto wake ikifika Sunday aenda church, service iishi, asha left. Ameenda photoshoot town. 13 year old. Anasema mtoto wake place yote yenye bash iko anapatikana. Imefika point shule anasema that ikifika time ya kwenda shule ana come up na excuse, maybe dad I'm sick ama hata sisikii poa. Then akipatiwa that freedom ku stay at home, saa 4 mpati kwa nyumba ametoka. So huyu mjamaa alikuwa anasema the previous day before jana alikuwa anatembea within that environment na panga na kisu because alikuwa amechoka. Amesema now I just want to end it all. Nivunje mtoto mguu, nimekubali kukuwa namlipia fare kila asubuhi akienda shule. Yaani mzazi ilifika hapo. It was that serious. Na alikuwa very very serious. So we were telling him that fighting ama hata kupiga huyu mtoto. Kwanza kabisa kuharibu ni mtoto msichana. You know, ladies are different in terms of emotions. And ladies wana feed from emotions. Wana feed from what they hear. Eh? Men feed from what they see. Ladies wana feed from what they hear. Na kwa emotions hauwezi pigana na msichana kwa hii field inaitwa emotions na uende hapo umeshinda. Never. Kama umeshinda, hiyo relationship haiendi mahali. Ama hata kama umeshinda, hiyo union haitakaa, haita last. Yeye mwenyewe ndio anatoka, utafeel tu kuna space katikati, rift katikati. Now, a 13-year old, una picture hii kitu, babake anamtafuta na panga na visu. Mtoi amepotea kwao, it's been 3 days. Yesterday was making the third day. 3 days hayuko kwa nyumba. So we were telling this man that maybe ni hii ukali yako ndio imefanya mtoto arudi kwa nyumba. Kuna possibility that place yenye yuko anaweza kuwa tu anakuona. Okay? Anaweza kuwa tu like anaona tu huyu nani babangu anakuja, wacha nijifiche. Kuna possibility anaweza kuwa ana make contact na mama yake kwa nyumba na wewe mwenyewe hujui. So tulimwambia ndio usolve issue kama hii, first of all. Niko bado kwa ile topic. Ndio usolve issue kama hii. Chukua mtoto wako kama ni msichana, don't be too harsh on her. Mweke chini, muhamasishe, mwambie mom, because a 13-year old niko very very sure akosi boyfriend ama hata crush, akosi. And kuna these segments, these episodes huku hivi nyuma zenye nimekuwa nikiongea kuhusu relationship katikati ya watoto na wazazi. Hapo ndio place yenye stuff ina fall. Maybe you as a parent kuna loophole umewacha. Umekuwa very very strict na ujue mtoto ana grow. There are parts of our bodies zenye zinakuwa exposed. There are these stages zenye ana undergo and she really needs someone to talk to. Then we mwenyewe umekaza kamba kila mahali, umekaza. Ukifunga shule, ukiwa home, maybe ni weekends, ufai kutoka kwa nyumba. Kaa kwa nyumba the whole day. Mom, nataka kwenda kwa duka, ama hata mom, nataka kwenda kwa choo. Una watchman, unakuwa watchman, ama hata dad, nataka kwenda kwa choo. Dad, unakuwa watchman kwa mtoto wako msichana. Unamfuata mpaka kwa choo, umemaliza, atoka, rudi, soma. Sunday imefika, naenda church, umemshika mkono kila mahali unaenda na yeye. Like everywhere unamwangalia mpaka hata umekubali kwenda hasara kuinstall CCTV cameras kwa nyumba. Wewe mwenyewe uko kazi inakudistract, uko busy kwa simu, unaangalia, unamonitor movement ya mtoto wako. Come on. Gone are those days. You know, place imefika, yes, we are in the 21st century where people should be left alone, should be left to decide the kinds of life yenye wanataka. But then wewe kama mzazi, hii hasira yako, hii ukali yako, hii strictness yako, do you think it is helping or it is continuing to damage the whole situation? The reason why we fall out with our kids kwa nyumba, it's because of these restrictions zenye tunawaeka ndani. We decide to become prisons, nightmares, government to our children. Chukua mtoto wako umweke chini, mwambie mom, I know that you're growing, wewe ni mrembo. Niko very very sure pale nje kuna vijana wanakuambia wewe ni mrembo. Na simwambie tu in case kijana amekuambia wewe ni mrembo, mwambie babangu ananiambianga hivi. Place yenye umefika na mtoto wako, do you feel, hii ni swali lenye nawaulizanga, do you feel mtoto wako place umefika na yeye anaweza kuja kuambia mom ama hata dad, I'm going through period? Wewe kama baba mzazi, do you think umekuwa that safe space ya mtoto wako? Place yenye mtoto wako anaweza kuambia, sorry, place yenye mtoto wako anaweza kuambia dad, this is what I'm passing through, I need your advice. Ama wewe umekuwa watchman, like yani umekuwa enemy, adui wa mtoto wako, like yani mtoto wako yani apati that comfort place ya kushare out. Now this is the reason why they fall out.
Wana fall out because daddy ni mkali. Hii ni kitu yenye nimeshasikia kwa mayouth wengi sana. Remember, I socialize with them, a lot of them. Na kitu wananiambianga ama hata kitu mi personally nimediscover place yote kwa familia zetu, msaa anasema babangu ni mkali, anatoka asubuhi akienda job. Ye ni mkali. Ye ni mtu mwenye hata kama tumefurahi kwa nyumba, akirudi jioni kila mtu amenyamaza. The whole night watu wamenyamaza, no one is talking because anajiuliza nikiongea nitachukuliwa aje, nikijoke saa hii nitapigwa kofi. Like umegeuza nyumba yako barracks whereby bullets zina fly everywhere. Bullets ni maneno ina fly everywhere. Time kidogo mtu akijoke kofi, pa, ushampiga kofi, aumpatii that space ya kujiexplain. So ananiambia Ray, dad ni mkali, anatoka asubuhi kurudi kwake ni saa 5 saa 6 usiku kama tushalala. Mom ni mkali, hakuna amani katikati yao, hawapatani. Dad na mama hawapatani. Remember wanasemanga when the foundation is poor, the future is doomed. Kama dad na mom ni wakali, kama dad na mom hawaelewi, kama dad na mom sio safe space, then believe you me, there is no amount of restrictions utaweka kwa mtoto wako msichana ama hata watoto wako ama hata watoto wenyu. Kama we ni mkali na umsaidie, never. Imagine hapo ndo place yenye hawa watu wenye unaogopa, unajaribu kuseparate mtoto wako from, hapo ndio place yenye wataingia na wa access, wamchukue, wamharibu. Ama hata it's either mtoto agrow kama ako na lot of anger ndani yake, ana grow na chuki ndani yake, inafika point anapigana na bwanake kwa nyumba. Why? Haukumfundisha. So it is not always about malalamishi, kucomplain, kuvita kwa nyumba, sijui nini, kukuwa aggressive, kukuwa mkali ndio inaenda kusolve issues za mtoto wako, inaenda kumzuia kushika mimba akiwa mdogo, inaenda kumzuia kuharibika akiwa mdogo. Ni wewe, you as a father. Why don't you just one day amka sema ati mimi mtoto wangu nikikuwa mkali hivi, ama hata if I don't do this, anatoka aende out na vijana huko hivyo nje, sijui photoshoot, sijui nini. Hapo ndo place wanaanzanga kukuharibika. Sijui hey mom, rafiki yangu classmate wangu amenialika bash. Mbona we mbaba? And this is very very serious. Mbona we baba usiamke tu asubuhi useme boss, leo siingii job. Why? I want to take my daughter out. Mchukue, tembea tu naye, kuwa tu free. Wacha akufunze languages za maGen Zs. Wacha akupeleke hizo base zenye hawa wasee wanapenda kuenda. Sema tu leo naye mami, wachana na story ya nini Uhuru Park, niambie where do you want to go. Ukiwa na gari, I'll be your driver today. Kaa back seat. Unasemanga back left huko nyuma, kaa tu huko. I'll be your driver for the day. Spend your day na mtoto wako the whole day from asubuhi to usiku, na uniambie kama mtoto wako akiwa na shida, hata sema let me call daddy, will know what to do. Trust me, hizo ndio places sisi kama wazazi tunaanzanga ku fall out na watoto wetu, tunaanzanga kuwapoteza hapo. Mtoto atakuja kwambia dad, nimeona dress ingine pale hivyo nje, nibaie. Utaanza kusema nikubuyie dress yenye imekushika hiyo ndio utoke pale hivyo nje uattract. Then uharibifu ianzie from hapo. Come on. We should not always have to be yani kuweka restrictions kila mahali ndio to pass a message that we mean discipline. No. Believe you me, ukiwa free na mtoto wako, ukiwa free na mtoto wako, yenye like una imagine uko na mtoto wako kwa nyumba, mnasema sheng, mtoto wako anakuzoea, anasema nikiwa kwa shida, huyu ndio my comfort place. Nikiwa na issue yote, this is going to be my number one person mwenye nitafikiria kucall. Na ukiona kama mtoto wako akupigii simu, mtoto wako ako too violent, ako too hostile, ana repel. The moment unajaribu kuattract, ana repel. Unamsukuma akisonga, ni kama magnet, the unlike pull, na repel.
Wewe ni mzazi, umepata mtoto wako maybe hata na classmate kwa nyumba, ukiingia tu hivi unasikia tu mimi naenda kwetu. Umegeuza nyumba place yenye like yani hakuna amani kwa nyumba. Now, wewe msichana, place yote yenye uko unasema that ulidanganywa into sleeping with a guy akakupatia ball. Sisi watoto pia hatufai kukua this is what you should do. Okay? You as a lady, you should know your worth. Na hii ni kitu yenye naambianga wasichana. Okay? First of all, jua what you want in life. Then jua what you want in a relationship. Sisi vijana tunakuwanga wajinga, most of us. Utaona dem pale hivyo useme huyu msichana ni mrembo sana. Huyu dem ni mrembo. Huyu sahii nikipatana naye ni hivyo. Nimevuka naye. Okay? Then the moment ameshakupatia ball, anaogopa responsibilities, anaanza kushy away. Kuna kitu inaitwa love, kuna kitu inaitwa infatuation. The reason why anakupatia ball anaachana na wewe, it's because he was infatuated with you, not in love with you. Now infatuation inakuja with the time. Unaona msichana ni mrembo pale hivyo, unasema huyu nikilala na yeye ni hivyo, anakam, ukishampatia chance alale na wewe, ile feeling inaisha. If you're a lady, play hard to get. But then in as much as you're playing hard to get, una play hard to get ukijaribu kudiscover huyu mtu ni mtu aina gani. Unamsoma. Maybe akiwa na rafiki, mchunguze through that friend. At least ujue huyu mtu nikiingia naye kwa relationship, how safe am I? Huyu mtu sahi nikimpatia maisha yangu ama hata moyo yangu, how safe am I? Will he just take my heart and toil with it na azae na mimi, ama is he going to go with me all the way? Sasa we ni mrembo, we ni mdogo bado, umekuwa approached na kijana unasema wa huyu kijana walai ako na miraba misita ama hata minane, unasema basi huyu ndio huyo. Masculinity yake like ako poa, ni weida, unasema basi huyu ndio mwanaume I'm going to settle down with. Yani handsome, chumvi ya wanawake, useme basi huyu ndio yeye. Come on. Do you judge a man by his physical appearance? Huh? So ladies, we also make mistakes. Tuna making mistakes sana. We rush into immature relationships, then we end up suffering. Sisi wenyewe ndio tuna end up tuna suffer because how can you give your heart to someone who does not love responsibilities? Wewe mwenyewe unatembea na yeye kwa barabara. Yes, watu wanasemanga si vijana tunaweza tukajifanya for like 2 months, tumekubali kuspend on you, so we confuse you, unasema ah, ana spend pesa yake inatoka mbio, yes, mtu nini stingy, inatoka mbio, so huyu nikimpatia chance niko sawa. So will you just date me for 2 months then unipatie mwili yako? You're a lady, you're beautiful, take your time. Stand me off. Like times zingine tumeset date, kosa kukuja deliberately because you know your worth. Unajaribu kunidiscover. How will I react to your disappointments? Ukinidisappoint, how will I react? How do I associate with my friends, with my family? Nikiongea kuhusu familia yangu, how do I talk about them? Nimesha kuinvite kwangu, ama mimi kazi yangu ni we tupatane Airbnb? Hiyo ndio kwa maana mnapatikananga ndani ya magunia because of the decisions, hasty decisions. Hasty, hii hasty ni in capital letter and underlined, bold. Hasty decisions, then we start suffering in future. So hiyo ni hasty decision ulimake based on something. Uliona kitu kwa kijana, uka make that hasty decision, ukasema huyu wacha ni mark territory, huyu ni wangu, nimpatie mwili wangu, anipatie ball. Then that happened. So as a lady, take your time. I know that you're listening to me. Take your time. Don't jump into decisions mbio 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 mbio, sijui oh, vijana wanaisha, Sijui ratio ya wasichana to wanaume, ratio ya wasichana ni kubwa kushinda ya wanaume. Come on. Those are just craps. Believe you me, ulitolewa kwa rib ya mwanaume fulani na mwanaume wako yuko mahali. Just take your time, build yourself. Ndio hata kama one day umepatana na yeye eventually, unasema, "Babe, tunafaa sasa kwanza building project." Picture this. Yeye anasema na set foundation, wewe unaweka first floor. Anaweka second floor, unaweka third floor. Ile siku yenye kichwa yangu itakuwa kubwa, mimi kama mwanaume niseme nataka nikuongezee bibi, nataka sasa ni like yani maringo ikuje, maybe hata kitambi imetoka, niko na kifungo ya gari na nazunguzungusha hivi, nianze kuringa niseme nataka sasa msichana mwingine. Hautaanza from scratch. Uenda kuchukua first floor yako na third floor yako. You have somewhere to start from. Na uangalia hii, we ni msichana, we ni mdogo, umekatiwa, umeingia box mbio mbio because mwanaume ni handsome, amekupatia bola hapo, amekuchukua, ameanza naye from scratch, nyumba single room, mattress peke yake ndio iko chini, umegrow na yeye hapa hivyo, amepata bibi mwingine. Sasa ndio sababu macho yake sasa imefunguka. Ameona sasa kuna sasa msichana, this woman is now for me. Amechukua msichana mwingine amemleta kwa nyumba hivi. You have nowhere to run to. Familia yako huku consider inateseka hapa hivi nje, haiwezi kupeleka shule, you are back to square zero. What will you do? Au utatoka kwa hiyo nyumba, utakuwa tu hapo, hata kama unakanyagwa chini kama duster, you just be there because one, hauna that bargaining power. Hakuna kitu. So before you make that decision, ladies, listen to me. Before you make that decision, before you now finally decide to now give a man your heart, remember the man is the head of the house. Yes, ni mzuri hata kama wewe mwenyewe hauna kazi, but then una show potential. You can take care of yourself. Financially, you can depend on yourself. Uko na cosmetics mbili tatu tatu hapo hivi nje, mwanaume hatakuheshimu because anajua vizuri huyu hata kama sijampatia pesa ako poa, ako sorted. Anaweza kaorder Uber na aende place anataka. Anaweza decide mimi leo ni weekend naenda shopping, unaingia mall, unapiga shopping zako. You can support your mother, you can support your father back home. Anaweza piga simu ushike umwambie, akwambie mtoto wangu, niko kwa mawe, nirushie nini kakitu. Unaweza chukua kitu kama hata 5K, 10K umtumie. Kama lazima babe pia acontribute, unamwambia, "Babe, niko na 4500 hapa na mama anataka 500 bob." Nanyi ndio amecontribute kubwa. Si ndio? Why? Because uko na bargaining power, you have somewhere to depend on financially. So this now what sisi kama wanaume tuna taking advantage of. Tunaona you are helpless, you have no one to defend you. Now we just take you and use you. Tukisha kuuse, we can now dump you anywhere we want. Now, what if umesoma, uko na certificate, unatafuta kazi, umepata kazi, wewe uko na biashara zako una run. That means you don't have time to waste. The only time you have ni kubuild yourself. Now start from somewhere. Angalia life yako, create that bargaining power before you rush into a relationship. That way utakuwa 50-50. Hata kama ako na pesa mingi, uko na pesa pia wewe. Akidecide kuachana na wewe, unaweza karentisha nyumba, unaweza lipa rent. You can pay your bills. At least hapo ndo place yenye sisi kama youths tunafaa kuangalia. Wasana, hapo ndo place mnafaa kuangalia. Usikubali kudharauliwa, usikubali kukua pushed into early relationship ama hata early marriage before uji build. And there is nothing like building yourself ndani ya relationship. Because I can change anytime. Mi mwanaume, I can change anytime. Once I've already had my way with you, I can change. Nimeshalala na wewe hapo hivyo. Mimi hata sasa nikikuwa nasema huyu msichana ni cheap. Alikuwa mrembo ndio, but sasa hata nikimwona tu nachoka. So before you give me an opportunity, make me suffer. Make me know your worth. Na ukue serious. Mean it. Okay, mean it. So wazazi wa msichana, kitu imeshafanyika, Mwekeni tu chini, ongeeni tu naye, angalieni vile mnaweza msaidia. Instead of you being hostile towards her, kaeni tu chini, muulize anataka kusomea nini, mpelekeni shule, empower her. Then mkishamuempower amalize shule, then mwacheni afocus kwa life yake. Now that was it from me today. Let us meet in the next episode. Please subscribe, comment, share and like. Tell me what you think about Raymond Victor and family. Goodbye.